Waqad amara an-nabii sallallahu alaihi wasallam bilmuhafadhati alaiha, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kuhifadhi muda wa swala hii. Faqala, akasema, man fatathu salata al-asri fakaannama wutira ahluhu wa maluhu, mtu yeyote ambaye atakayepitwa na swala ya maghribi, mtu yeyote atakayepitwa na swala ya maghribi, basi mtu huyo atakuwa amewapoteza, yani thamani yake ya kuipoteza swala ya maghribi ni sawasawa na kupoteza familia yako yote na mali zako zote zifanye nini? Ziteketee kwa wakati huu mmoja. Hili neno unaliona lina uzito upi? Swala ya maghribi, anayepitwa na swala ya maghribi kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man fatathu salatu al-asri, ndiyo salatu al-asri, atakayepitwa na swala ya al-asri fakaannama wutira ahluhu wa maluhu, ni sawa na yule ambaye aliyopoteza familia yake yote na mali zake zote zikateketea. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunazungumzia swala nini? Salatul asri, ndio salatul wusta. Nimesema kwenye swala magharibi nitakuwa ulimi umenitangulia, lakini inakusudiwa hapa ni swala nini? Ya asri, kutokana na nini? Na umuhimu wake. Ukikosa swala ya asri kuiswali, uthamani wa swala ya asri kwa mtu ni sawasawa na thamani yake yeye na familia yake na nini na mali yake. Sasa kuipoteza swala ya alasiri, uzito wake kwa thamani yake ni sawasawa na kupoteza familia yako yote na mali zako zote. Waqala aidan, na akasema tena, man taraka al-asra faqad habita amaluhu, mtu yoyote ambaye atakayeacha kuswali swala ya alasiri, basi matendo yake yote yanaporomoka, matendo yake yote ya kheri yanaporomoka kwa kuacha kuswali swala ya alasiri. Nafikiri tumeelewana vizuri. Kwa mujibu wa namna tulivyokubaliana, kwa kuwa nyakati zinaendelea, swala ya magharibi, swala ya isha na swala ya subhi, na tumeanzia kwa mwanzo, inabidi katika upande wa fiqhi tukomee hapo kama tulivyokubaliana darasa la mchana, kwamba kuliko kuakhirisha masomo haya kwa kutafuta gap la namna kuingiza, ikaonekana ni kwamba tutumie fursa ya kusoma masomo yote ili watu waendane na kumbukumbu ya pale walipoishia. Nafikiri mnakumbuka tuliokuwepo darasa mchana. Sasa tunaingia.